Kama ambavyo ametangulia kuzungumza Katibu Mkuu wa Baraza la Michezo la Taifa BMT, kuelekea kwenye jambo kubwa ambalo itakuwa ni Jumapili ya wiki hii kwa maana ya fainali za kombe la shirikisho Afrika, Young Africans dhidi ya USM Alger. Kwa level ambayo imefika ni level kubwa kama ambavyo tunafahamu kwamba mchezo wa fainali ya Afrika sio mchezo mdogo. Kwa hiyo inapokuwa ni fainali na inafanyika nyumbani, maana yake ni kwamba kuna mambo mengi ambayo yanajitokeza katika mchezo huo wa fainali. Kama tunafahamu kwamba fainali kwa wakati huu inachezwa mara mbili kwa maana ya nyumbani na ugenini, na Young Africans wao wanaanzia nyumbani. Kwa hiyo ni lazima tutumie vizuri uwanja wa nyumbani kwa maana ya timu kutoka Tanzania. Lakini unapozungumzia Young Africans, unapozungumzia fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika, maana yake unazungumzia Tanzania. Hili hatuwezi kuliacha. Maana yake ni kwamba Young Africans kama klabu ya Tanzania, maana yake inawakilisha nchi pia. Na ndio maana mara zote huwa tunasema kwamba wawakilishi wa nchi pale inapokuja mashindano hayo ya CAF. Kwa hivyo tufahamu kwamba Young Africans inawakilisha nchi. Kwa hivyo Jumapili kama Watanzania basi tujitokeze kwa wingi kuwa nyuma ya timu hii ya Young Africans kuhakikisha kwamba wanapata matokeo yaliyo bora wakiwa nyumbani, na baada ya hapo waende kumaliza kazi katika uwanja wa ugenini. Tunaamini wakitoka kule basi tutakuwa tunafanya paredi kwa ajili ya kupokea kombe hilo la shirikisho barani Afrika. Tunaamini katika maandalizi yao, lakini pia inapokuja katika masuala mengine, ushirikiano kati ya TFF, serikali, lakini na Young Africans unaendelea, si katika mchezo huu tu. Mara zote zinapokuja timu kucheza mashindano ya CAF, maanake ni kwamba mara zote TFF inakuwa nyuma ya timu zote ambazo zinashiriki katika mashindano haya. Kwa hiyo hata Young Africans ni mashahidi kwamba tokea katika hatua za awali TFF imekuwa iko pamoja nao pamoja na timu nyingine zote ambazo zilikuwa zikishiriki katika mashindano hayo ya CAF na kuelekea kwenye fainali. Alkadhalika bado tunaendelea kuwa pamoja kuhakikisha kwamba kombe linarudi nyumbani. Tunacheza kwenye uwanja wa nyumbani Benjamin Mkapa, uwanja ambao Young Africans imekuwa na matokeo yaliyo bora katika wakati wote ambao imekuwa ikicheza katika msimu huu wa kombe la shirikisho. Kwa hiyo tunaamini kwamba katika mchezo wa Jumapili pia wataendelea na matokeo hayo yaliyo bora na kuendelea kuipeperusha bendera ya Tanzania. Tunashukuru kuona Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ametia mkono katika mchezo huu wa fainali, na hiyo ni kuthibitisha kwamba mchezo huu wa fainali unabeba nembo ya nchi, unabeba alama ya nchi, na ndio maana rais wa nchi pia vile vile ameshiriki na ameweza kutoa tiketi hizo kwa ajili ya mashabiki, tiketi 5,000 si haba. Maanake anaonyesha namna gani ambavyo pia kama rais wa nchi alivyo na kiu ya mafanikio katika michezo hususan katika mpira wa miguu. Kwa hiyo naamini pia kwamba hapo Jumapili hatutamwangusha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kazi itafanyika vizuri na hatimaye kwenda kuimalizia kule ugenini Algeria. Unapoona rais wa nchi ameingia kwenye jambo, maanake ni kwamba si jambo dogo na si jambo la mtu mmoja mmoja tena, maanake ni jambo la nchi. Kwa hivyo kwa wale ambao wanatazama basi wafahamu kwamba ni jambo letu, ni jambo la kila mwananchi kuhakikisha kwamba anakuwepo uwanjani, lakini hata kama hayuko uwanjani basi unatoa sapoti yako kwa namna moja ama nyingine kuhakikisha tu kwamba timu ya Young Africans inafanya vizuri katika mchezo huo wa hapo Jumapili.